Hali imesalia tete katika eneo la Sondu kwenye mpaka wa kaunti za Kericho na Kisumu ambako watu watatu wamefariki na wengine wanane kujeruhiwa kufuatia mapigano ya punde zaidi. Mratibu wa eneo la Nyanza Flora Mworoa akiripoti kuwa vita hivyo viliibuka baada ya kisa cha wizi wa mifugo Jumatatu usiku na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Wakazi kutoka eneo hilo sasa wanamtaka Rais William Ruto kutoa amri ya operesheni ya kiusalama kuokoa maisha, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Katika makafani ya Nyabondo, eneo bunge la Nyakach, jamaa na marafiki wa David Oliech mwenye umri wa miaka 70 wanaomboleza. Mzee Oliech ni mmoja wa watu watatu waliouawa katika hali tatanishi Jumanne usiku kufuatia machafuko katika eneo la Sondu. Kwa mujibu wa wakazi, genge la watu wasiojulikana lilifumania kijiji cha Waara usiku wa kuamkia leo na kutekeleza unyama huo.
Watu walikimbia, walirudi kwa nyumba. Tukujua wataingia mpaka kwa nyumba. Walikuja kwa nyumba ya Oliech, walitoa Oliech nje mpaka wakauliwa.
Watoto wetu nakufa mbaya sana. Tena saa kidogo mtoto nakufa, anatupa sere huko, nasikia tu mwingine mmekufa huko, nasikia juzi mwingine mmekufa mingi kabisa, ile mmeumua tena ni mingi.
Jumla ya watu 8 wamelazwa katika hospitali mbalimbali kaunti ya Kisumu wakiwa na majeraha ya mishale, huku wengine wakiuguza majeraha ya panga.
Mwenye amekaa hapo hivyo.
Ray Obat, mwanafunzi wa kidato cha tatu, anapokea matibabu katika hospitali ya Nyabondo baada ya kudungwa mshale mgongoni Jumatano asubuhi.
Saa mimi nilienda kununua breakfast, watu hawakuwa wanakimbia. So venye nilikuwa narudi, hata hiyo breakfast sikununua. Hiyo venye nilikuwa narudi home ndio hiyo mshale ikanipata nyuma. Sasa sikuona mwenye alirusha, but nilishtukia tu.
Viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na mwenzake wa Kericho Eric Mutai wamekashifu machafuko hayo huku wakizirai asasi za usalama kuchukua hatua dhidi ya wahusika. Hata hivyo, wakazi wameshutumu maafisa wa polisi kwa utepetevu.
Hawa watu wamenyamaza kabisa, na wale wanakuja usiku kama wamejiandaa na visale na vikuki na wakadonga, na polisi mwenyewe wanagonga sisi kama daramu haleluya.
We must sit down as leadership and decide to provide leadership, and at the same time call upon our people that never take the laws to your hands.
Jumla ya shule 7 zimefungwa kufuatia machafuko hayo. Huku hali ya taharuki ikishuhudiwa katika eneo hili la Sondu ambalo liko katika mpaka wa kaunti za Kisumu na Kericho, wakazi hapa wanamtaka Rais William Ruto kuangazia swala la usalama katika ziara yake ya eneo la Nyanza itakayoanza Ijumaa wiki hii. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Wanafunzi 1086 wa shule ya upili.